Simba dhidi ya Yanga, Simba mwenyeji. Nimekutana na mashabiki wa soka hapa wa Young Africans, wamebeba nyumba, ina maana kubwa kwao. Hebu tuzungumze nao tupate mawili matatu kutoka kwao. Eh bwana, niambie ndugu yangu.
Kama kawaida, mimi niko poa sana.
Uko poa? Eh bwana, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Kibaiskeli, Ali Yanga.
Ali Yanga, tumeona umebeba bonge la jengo hivi. Hili jengo lina gharama shilingi ngapi na lina maana gani katika mchezo wa leo?
Kama ilivyodhaminiwa kwenye ligi kuu tu na GSM, ndo gharama yake ili jengo bilioni 2 na pointi yake 1.
Na lina maana gani katika mchezo wa leo? Maana umelibeba umekuja nalo hapa.
Kama unavyojua tunatoka Jangwani tunahamia huko Kigamboni, lazima tuwe na mjengo mzuri. Ndo kama unavyoona ramani hizi hapa za kukaa wachezaji, hizi ramani za kukaa wachezaji. Na kama unavyoona humo ndani kuna wachezaji kama wote. Wapo humo ndani mpaka kikosi kinachoanza.
Mayele yupo?
Atakosa Mayele baba. Mpaka Khalid Aucho yupo hapo, mwambie tu mwandishi wa habari endelea kuangalia angalia hapo, utamuona hapo.
Tunaelekea kwa mchezo wa leo, dabi muhimu hii kwa Young Africans na kwa Simba. Tunaamini mchezo wa leo utakuwa una kila aina ya mvuto wa kipekee. Wewe kama shabiki wa soka umejiandaje kuangalia mchezo wa leo na nini matarajio yako?
Mimi siku ya leo sisi tunaenda kutuonesha pale pale panapouma. Kila mmoja alikoishia pale pale ndo anakoendelea. Sisi kama tuliishia pazuri tunaendelea pazuri, kama wao waliishia pabaya wataendelea pale pale pabaya. Sisi ndo tunaendelea pale pale tulikoishia na wao waendelee walikoishia. Kwa hiyo leo kitafahamika nini mboga nini ugali humo ndani. Mguu wa shingo mguu wa roho, waamini kuisha kupo. Wao saizi wakati wao watulie. Miaka mitatu mfululizo tunachukua pointi 4. Wao wamechukua moja moja tu kila mwaka. Tuambie leo wanaenda kuchukua pointi ngapi humo, wakachukua pointi kwa nani? Kama sisi tumeshajiwekea historia yetu kwenye ligi kuu tunachukua pointi 4 kila mwaka. Wao wataenda kuchukua pointi wapi? Na Yanga hii saizi ya Bangala, ya Khalid Aucho, ya Faisali, ya mtoto mmoja nyuma pale anaitwa jamani Bakari Nondo, Mwamnyeto, Fiston Mayele. Baba, kuna mtoto mmoja yule anajiita Jesus Moloko, ukipenda mwite Yesu, anaenda kuwabatiza hapo kwenye Krismasi kesho kutwa. Jamani, tuseme nini tena wana Yanga? Sisi furaha mwanzo mwisho. Hatuchoki, sisi ndo Yanga yetu. Tumeipenda wenyewe.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Kuna Mwalimu Kashasha humo ndani, tuna mwenzi, tunatambua kwenye soka la Tanzania. Yupo Mwalimu Kashasha humo. Yupo Mwalimu Kashasha.
Nadhani picha ya Mwalimu Kashasha ipo ndani, mchambuzi wa soka.
Tunatambua Mwalimu Kashasha pale TBC alikuwa anafanya mambo mazuri, kwa hiyo tunatambua uwepo wake. Huko alikoenda Mungu amrehemu vizuri. Sisi tunaendelea kumwombea dua, Mwenyezi Mungu ampunguzie zile dhambi zake. Pia na sisi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amwandalie makazi mazuri aliko huko.
Amina, amina.